Mimi I will talk till end. Vijana nimeona Arusha wanapanga foreign kuchukua nyama. What is this? Najua nyewe ni waoga, lakini mimi I will talk till end. Tunatengeneza kizazi mfirisi. Yani you are happy because umekula nyama. We have got foolish, foolish people in this nation. Very foolish. Mpaka fura kula nyama. Hofu yako. Kula nyama. Okay, baada ya nyama kula kifuatacho ITV chooni unachuchumaa. Unasubiri tena uchaguzi mwingine ule nyama. I say hii ada iliharibika hii ada. Mzazi wako aliharibu hiyo ada. Angejenga nyumba. Kitu kinachoniuma nikiangalia mtandao wa kijamii. We have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki, unagundua ana akili, vingine unagundua ana akili. Na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe, wewe ni mufilisi. Think about tomorrow. Kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi, na wewe unafanya the same mistake. Prepare your future. Prepare your generation. Okay. If you are not foolish, utalithishaje hiyo nyama ya juzi kwa watoto? Afrika katika karne hii bado tunapewa vitu kuvoti. Karne hii Afrika tunapewa nyama. Afrika tunapewa wali, baskeli. Afrika karne hii machozi mimi yananitoka, nakwambia nina uchungu kuliko mnavyodhani. A lot of you, you are very foolish. Foolish, capital letters. Hapa siongei itikadi, naongea matendo. Haijalishi unaifanya wapi. So why unasoma? Why umemaliza chuo? Why una degree ya nini? Ulipata degree kula wali? Is really? And you are happy? Juzi nimeona train imejaza watoto wadogo wa shuleni, nimeumia. Nikamwambia mke wangu, a day watamchukua mwanangu. Mimi ni mkorofi. If I cannot fight, nitaenda nitavua nguo porini, nitakulani nikiwa uchi. Yaani mimi nimekaa hapa mwanangu yuko boarding, kumbe yuko kwenye SGR. Really? Ndio taifa, ndio tulipofika. Okay, mzazi huyu akitokea akapata ajali, watamwambiaje mzazi? And you support those things? Na elimu yako? Because you are coward, you can't talk. Let's talk. Whatever happened to us, let it happen. Foolish.